So nilikuwa nishaona the success with Sauti Sol. Tulianza kama marafiki, but I was like, after 6 years ama 10 years, naona tumekuwa so successful, umekuwa so successful, umepata hela nyingi, but I'm just that broke girl.
Kweli kweli. Yeah.
So I was like, I also want to make money in the business.
Mimi niliwahi kufungua PR agency, Born to Shine A&R.
I remember, na sijui kama wengine wanajua tulifanya pamoja.
Dozen Selection.
We have the most powerful publicist kutoka Kenya, ladies and gentlemen. Leo amekuja kututembelea, nikaona why not tusimlete kwenye city ya Dozen Selection, Anyiko Awoko kutoka Anyiko PR.
Yes. Right.
Karibu Tanzania, karibu Dar es Salaam, karibu Dozen Selection.
Asante sana. Asante sana, nashukuru.
How's business?
Business is good.
Yeah.
Always booming. There's always opportunity. Yani ni your perspective.
Yeah.
Right, yeah. So it's good.
Yeah.
Ndio imenileta hapa.
It is? Ah, karibu sana. Najua na watu wengi hawafahamu kwamba PR in music ni kitu ambacho watu wengi hawakiangalii kwa jicho kubwa. Ni kitu gani kilikufanya Anyiko ukaona I need to focus kwenye music industry and entertainment in general?
Yeah. Okay, so kwangu mimi, I've always had an interest in the music industry, in arts and culture across Africa yote. And I think it's because saa ingine, like when I was young, unakuwa una watch TV, unaona Brenda Fassie, unaona Two Face Idibia, you see artists from other countries, unaona, I love this music.
Yeah.
So I think for me, ilikuwa kwa nini sioni more platforms at home zina play African music ama African content?
Yes.
Because growing up, obviously, most of us tulikuwa exposed sana kwenye Western content, at least in Kenya. Unaona Western movies and stuff like that, like Home Alone and Michael Jackson, African music haikukuwa inapatiwa kipaumbele.
Yeah.
So I think growing up ilikuwa interest kwangu.
Yes.
So then nika study journalism and nikawa nafanya interviews na vitu ambavyo is about the artist.
Yeah.
Then hapo ndio nikakutana na my friend Sauti Sol just when they were starting, and they were like, because you're a journalist, tusaidie kupata opportunities, but pia tusaidie kubrand ourselves.
Okay. Okay. Yeah.
After that nikapata kazi kwenye KBC, which is our national broadcaster. I was hosting an entertainment show inaitwa Grapevine.
Yeah.
Na nikiwa pale kwenye ile show for 8 years ndo nilipata kuona artists need direction. Wanahitaji mtu ambaye anafanya nao closely, si tu manager ambaye anapiga simu ana book things, but even when an artist goes for an interview, anajibeba aje, how should they dress up, how should they talk, how should they present their album ama music. Nilikuwa napata artists wengi wanakuja interviews, they are big songs, but themselves hawakuwa wanajifahamu. Unajua, someone is not understanding how big this song is. So I was like, kuna mtu ambaye anafaa kuwa ana explain to an artist, like, if your song is this big, this is how you present yourself. If your song is not big, this is how you to try and make it big. So nilianza kuona kuwa there's a gap in the industry. Na hapo ndio after 8 years nikatoka kwenye TV station, nikaanza my PR agency, nikaanza kuwasiliana na artists kueleza I can do your PR, because walikuwa wananijua as that lady ambaye anatupatia opportunities.
Yeah.
Then all of a sudden it's like, I want to do your PR.
Yeah.
So ilianza hivyo.
Yeah.
But niliona kuna gap na nikaona kuna opportunity ya kumake that gap my business. Na pia nilikuwa nishafanya na Sauti Sol for some time, so nilikuwa nishaona the success with Sauti Sol. Tulianza kama marafiki, but I was like, after 6 years ama 10 years, naona tumekuwa so successful, umekuwa so successful, umepata hela nyingi, but I'm just that broke girl.
Kweli. Kweli. Yeah.
So I was like, I also want to make money in the business.
Yeah.
So nikaona, let me make this a business. Nikaweza kufungua my company officially, kuwa na ofisi, kuwa na employees, just making it professional. Na ndipo nikaanza sasa kujulikana Afrika nzima.
Yeah. Ulikuwa unafanya kazi kwenye media ukafungua PR agency.
Yeah.
Ngoja sasa nikwambie, mimi niliwahi kufungua PR agency, Born to Shine A&R.
I remember, na sijui kama wengine wanajua tulifanya pamoja.
Yeah, tulifanya kazi pamoja, lakini baadaye ilikuja kuniletea matatizo.
You know? Really?
Yeah, yani inaonekana kwa mfano, let's say tuchukue mfano labda nafanya kazi let's say labda na Mbosso. Nimepata kazi yake, anataka mimi nimsaidie kwenye PR kwa sababu of course mimi na experience, nimekaa kwenye industry kwenye muda mrefu, alafu pia na connection na watu kama kina Anyiko wako Kenya.
Yeah. Yeah. Of course, of course.
Nikaambiwa kwamba naleta conflict of interest. Unajua? Yani mpaka ofisini na kuletea matatizo, you are like okay, ngoja niachane na hii, niache watu wengine wafanye.
Yeah. Yeah.
Kenya wakati wewe sasa unawaambia kwamba I'm doing this PR na still uko kwenye media, haikukuletea matatizo yoyote labda?
A few times hapa na pale, lakini huwa ninakuwa biased. Like, I'm sorry, I'm biased.
Yeah.
Unajua, if I'm working with an artist, nitampromote at all available platforms. So kuna wakati tulipata kuitwa na our TV head kwele nilikuwa nafanya KBC, and we went for a meeting and she said, "Nani anacheza nyimbo za Sauti Sol kwenye hii show every day?"
Exactly. Yeah. Yeah.
Every day, because we're going to play only one video, right?
Yeah.
And the show is once a week. So every Monday, naweka video Sauti Sol, tena the next Monday.
Yeah. Yeah.
Then the producer was like, oh, everyone was looking at me, and she said, like, "Be careful because this is not a Sauti Sol station." So I think I also learned a lot from that. Na tena kwa hiyo muda nilikuwa sina clients wengi. So now I'm in a position, yani I can be biased, but you never know. Because kama niko na opportunity ya kumweka one artist for an interview, kuna wakati maybe the artist can't make it. I always have many artists so I can replace anybody. So sometimes naweza kuwa napatiana artist, but you never know, like I'm working with all of them. But I think nimekuwa na big selection, kama Dozen Selection.
True. True. Yeah. And yeah.
So inakuwa si conflict, but sometime ilikuwa inaonekana kama ni conflict. Even before I started my company, industry ilikuwa inaona kama Anyiko is just pro Sauti Sol. So kuna once in a while before I started my company, nilikuwa na post artist nasema, "Oh, check out this artist." Watu wananiandikia, "Oh, okay, so you're always about Sauti Sol." So I felt bad because industry, kuna wakati industry ilikuwa inaniangalia kama mimi tu ni ambassador wa Sauti Sol peke yake, but I wanted to show that I'm an ambassador of the industry. I'm more than just Sauti Sol. So ilibidi nifungue my company, my page ya company, niweze kuwa post hata pia artists wengine.
Yeah.
So that was a conflict because it's a conflict when people don't see kama you are for the industry.
Yeah.
Inafaa unaonekana I'm for the industry. So I really fought hard to be seen.
That's my point.
Mimi ni mtu wa industry for everyone.
Exactly. Exactly. Na mimi nilikuwa, that was my focus kwamba ni kwa ajili ya industry, sio kwa ajili yangu. Na wewe umefanya vizuri sana na Sauti Sol.
Asante.
Huwezi kuzungumzia the best African group ukaacha kuwataja Sauti Sol.
Right.
Wame take over yani Africa, wamechukua tuzo duniani. Umefanya nao kazi vipi wale? Alafu the day wanakuambia kwamba kila mtu anaenda solo, ilikuwaje?
Oh my God. So Sauti Sol are my friends. Yani tulianza tukiwa 18. Wakati tulimaliza high school, we just met together in Nairobi na nikakutana na Chimano kwanza, tukawa best friends.
Okay. Okay.
Kwa tuna study French at Alliance Française.
Okay.
So alikuwa ananielezea, niko na marafiki wangu ambao tulikuwa tunaimba nao high school. Do you want to meet them? And they had this idea, and what do you think? I'm like, I think it's cool. Like, you can start the group. Then at that time tunaimba kwenye choir with Chimano Choir Alliance Française, na akanielezea tunaweza tukamwombea mwenzetu opportunity aje aimbe na sisi, but he was not part of Alliance Française.
Okay.
Na sikuwa namjua huyu mwenzao, so I was like, I don't think it's possible. If he's not at Alliance, there's no way I can ask the choir master. Lakini always Sauti Sol, they saw something in me. Walikuwa wananiambia, you can get anything you want. You have the power to ask na utapewa wewe ukiuliza Anyiko, you. And I was like, why me? But they were like, you got it, you know?
Yeah.
So nikamwambia, fine, let the person come. Ambapo alikuja ilikuwa Bien. First time I met him.
Oh.
Alikuwa so thin, so tall, so ashy. Huku, very ashy.
Ana majivu.
Bien is gonna be so pissed off.
Hana yeah.
Then ni kama alifanya ku audition. So Chimano akamwambia, you sing, Anyiko asikie, alafu she can go and ask for your opportunity. So akaimba, nikasema, kweli anaimba vizuri. Then mwenyewe alisema, I know I'm not a student here, but I have a French name. Doesn't it count? Because jina yake ni Bien Aimé.
Yeah. Ah, okay.
So we went to the choir master, tukamwomba opportunity Bien apate kuwa na sisi kwenye choir. Naye pia akasema, okay, fine, let me hear him. And when he heard him sing, akasikia this guy really sings well. So he joined our choir at Alliance Française, even though he wasn't a student. So after the stint ambapo tukaimba, tukakuwa na concert ya Christmas, tukabaki sasa watatu. Mi pia nilikuwa naimba kwenye choir, but I was not the best.
Really? Okay.
Yani nilikuwa backup vocals.
Yeah.
So after that stint, ikakuwa, what do we do next? So akasema we can call Savara, one of our members kuwa naimba naye kwenye high school. We create a group. So group ambapo ilikuwa created, nilikuwa founding member, ilikuwa inaitwa Sauti.
Okay.
We were not even Sauti Sol.
Okay.
And then baadaye wakaniambia walikutana na Polycarp Fancy Fingers, alikuwa amekuja Alliance kufanya auditions. Wakamwona hapo nje na guitar, wakamuuliza, hey, what do you do? I'm a guitarist. Do you want to join Sauti? Yeah, I want to join.
Hapo ikakuwa kiundi group ya Sauti.
Group, yeah. Yeah.
Then they also asked me to organize their very first concert ambayo ilikuwa Alliance Francaise.
Okay.
I spoke to the director wa entertainment hapo, nikamwambia, "We are students here, we are students wawili.
Yeah.
Can we get an opportunity?" Tukapewa opportunity. So we had our first concert. I remember inviting all our friends, family, na ikakuwa nzuri, like we had 100 people. Na katika that first concert ndio their very first manager alikuwa anapita hapo nje ya Alliance, akasikia a group wanaimba vizuri sana, akaja akatuuliza, "Who are you guys?" We're like, "We are Sauti, unajua, we're looking for support, nataka kurecord." She was like, "Yeah, I'm a lady from Netherlands, ningependa kuwa produce, ningependa kuwa support."
Ah, okay. Okay.
That was the first manager wa Sauti Sol, and anaitwa Ninka Nauta, na aliweza kufund all their first projects, all the first albums, Mwanzo, Soul Philosophia, the other EP, Sauti Sol EP, and music videos akashoot na wao. So it was nice.
Yeah.
Tukapata hiyo opportunity from that. So nilianza nao mwanzoni kabisa. So throughout ilikuwa nafanya nao kazi, nafanya management, travel, music videos za kwanza zote niko hapo na my friends. Nilikuwa nakuja na nguo zangu na makeup ya my sisters and earrings of my sisters na dress watu. I didn't even know what I was doing. I was kind of producing but sikujua. And for a long time nilikuwa nafanya pia communications. So it was never really written anywhere that this is the role that you play. So I think after like the first 5 or 6 years tulikaa chini tukafanya kuangalia like a review of all the years, wakasema, "We think ile kazi ambayo umekuwa unatufanyia sana ni PR, so tutakuwa tunakuita a publicist of Sauti Sol."
Yeah.
At that time hata nilikuwa sijasikia hiyo jina publicist. Even in Kenya there's nobody alikuwa anajibrand kama publicist.
Yeah. Yeah.
I think nilikuwa naona tu internationally Kanye West alikuwa anafanya vitu za fashion, alikuwa ameanza, na nilikuwa nasikia fashion publicist wa Kanye West.
Yeah.
So I guess music publicist alikuwa anafanya what fashion publicist anaweza kuwa anafanya in another country. So ikaanza hivyo mimi kujibrand as Sauti Sol publicist, na ndivyo career yangu into publicity ikaanza vizuri. So that's my journey with Sauti Sol. Nikakuwa nimefanya all their PR on all their project, all the videos, so nimekuwa from day zero.
Yeah. Yeah. Na that ikakufanya ukawa famous mpaka huku Tanzania na nini. Before we go there, ilikuwaje Sauti Sol walivyokuambia kwamba kila mtu anaenda njia yake?
Yeah. So to be honest, hawakuniambia because yeah, they didn't tell me because at the time when they made that decision walikuwa wanafanya na different management, South Africa.
Really? Why? Ah, okay.
So actually the manager ndiye alinipigia akaniambia, "We've made this decision, we're going to make this announcement." Na alinitumia the announcement the day of the announcement. So it was a bit disappointing. I expected ningeambiwa before. So he asked me, "What do you think?" But I felt like it was too late. You already had the announcement. I didn't have much time to process, because I felt like the announcement or maybe the whole thing could have been handled better. So it's what it is. At least they will reach out before putting it out.
Yeah, it is. Yeah.
Sikuiona kwenye social media, but it was too late. I just received the news like hours before it went out. So, yeah.
Yeah. Yeah. Bien aliwahi kusema, nilifanya naye interview, akasema kwamba anafikiri kwamba Sauti Sol itakuja kurudi, watafanya project ya pamoja. Do you think?
Well, lazima, because there was actually an album ambayo walikuwa tu wanamalizia, so there's unfinished business.
Yeah. Yeah. Ah, okay.
Yeah, it was almost done, beautiful album.
Yeah. Niambie kuhusiana na jinsi ambavyo umuhimu wa kuwa na kufanya kazi na PR company, especially kwa artists. Of course, wengi wa East Africa sasa hivi tumeona wameanza kufanya, lakini ni wale ambao tayari wana majina makubwa, ambao tayari wameona kwamba kuna njia ukipita utafika mbali.
Yeah.
So niambie umuhimu wa kufanya kazi na PR company.
So first of all, umuhimu wa kufanya na PR company is because entertainment showbiz is all about the branding. Like unaweza ukapata even an artist is very big but they're not that talented. Ama wengine wako so talented but they're not that big. Na ukiangalia sana hata the big cats in African industry, like from the Burna Boys to the especially Nigerian artists wale, big ones, wanachukua PR very seriously. Hata kampuni yangu tunafanya na some of them like Yemi Alade, tunafanya na Mr. Eazi.
Yeah.
Last year tulifanya na two Grammy Award winners, American artists, PJ Morton na Eric Bellinger. Eric anaandika nyimbo for Usher, Justin Bieber na wengineo, big big stars.
Yes.
And we tushafanya na Major Lazer, unajua, so big artists. But mimi nikiweza kuangalia what's the difference between artists ambao wafanyi PR and all these international artists is just the PR. That's the difference. Yani unaona kama Major Lazer, who doesn't know Major Lazer, ama who doesn't know Yemi Alade, who doesn't know Mr. Eazi? Hata Beyonce mwenyewe anafanya her own PR, she has a publicist. So umuhimu wa kuwa na PR is a PR anakuweka in spaces you ought to be all the time, and that's very important because media wenyewe wanakuwa na agenda zao, wanakuwa na timelines zao, hata platforms, DSPs. Unapata kama you want to be spotlighted on Apple Music, Spotify, wanna make those decisions very early. You can't be pitching an album at 2 weeks to. Yani ilifaa hii album ilikuwa pitched to them 4 months before, 3 months, sometimes even 6 months ahead.
Yeah. Kweli, kweli.
So this is what PR does for you. Kama unataka big feature kwenye Rolling Stones Africa, OK Africa, I just don't wake up and call OK Africa. Na pitch in advance. Before this interview, nilikuwa nakuelezea we have a project in August already. We are pitching right now for the project in August. So that is the importance of PR. And then it's a lot of back and forth, back and forth, because PR ni tofauti, is not paid media. So kuna tofauti. And I think game inabadilika. So even in different markets, unapata PR industry inakuwa very commercialized. But traditionally, PR haifai kuwa exchange of money for prominence ama to be seen. Inafaa kuwa exchange of value, you know? So it's important kuwa na PR because PR anakuchukua, unampatia pesa, anakuweka into different platforms or into the media industry, and you get that value. So also PR anafaa ku understand what's the value of the artist, and artist anafaa kupatiwa value yake na PR. After the end of the PR, kunafaa kuwa na report ambayo inaonyesha these are the media ulikuwa kwenye this media, this is the reach of the media. Because ulikuwa kwenye Clouds, ulikuwa kwenye whatever, this is how many people listen to you. Ama ulikuwa kwenye gazeti, and what does this value mean? So artist akichukua hiyo ripoti, hata aende kwenye partners, wanataka collaborate na yeye, wanataka kumsponsor, wanaweza wakaona this is the value of our artist. Anafahamika kote, anakuwa followed wherever, wherever. And that's why I was saying ni important kuangalia PR 360, kwa sababu kuna artists wengi ambao wanazingatia tu social media.
Yeah, exactly. Na mimi nataka kusema, yani mtu akishaingia kwenye trending anaona amemaliza, au akifikisha some numbers kwenye let's say labda YouTube channel ikionyesha kwamba yuko na namba fulani, anaona kama amemaliza kila kitu.
Yeah. Yes.
That is not enough. Watu wengi hawajui. Ndo kama hivyo unasema, ukifanya kazi na PR anakupa value zaidi, unaonekana, unasikika kwenye media, unaonekana kwenye magazeti, kwa hiyo hata ukienda kuomba kazi inakuwa rahisi zaidi.
Right.
Umeweka watu wengi of course hawezi kujua. Mi najua kwa sababu niko kwenye industry. Jux amefanya kazi na wewe, umefanya kazi na Vanessa Mdee kipindi kile, umefanya kazi na Navy Kenzo, wasanii wengi kutoka Bongo.
Yeah. Yes. Yes.
Umeweza kuwatoa sehemu moja ukawapeleka sehemu nyingine. Yeah?
Yeah.
Ulivyokuwa unafanya nao kazi, ni kitu gani ambacho ulijifunza? Kwa sababu most of them walikuwa ndo wanaanza kwa mara ya kwanza.
Yeah.
Yeah.
I think ile kitu ambayo nilijituma ni wasanii wa Bongo sana sana wanajituma, wanajituma sana. Lakini ukiangalia fani ya muziki Afrika nzima, I think wale wasanii wanajituma sana ni wasanii wa Bongo. Obviously, West Africa, Nigeria, South Africa wanajaribu. So I think that's one thing I learned. Unaona, yani especially kwenye digital platforms, amplifications, yani artists wako very fast to create different content kuonyesha like this, I have a new single and stuff like that. The other thing nilijifunza ni wako willing to spend. Unajua, even recently tumefanya kazi na Marioo on his project Tete. And he spent a lot of money to promote this project in East Africa. Tukafanya PR in Ghana, Nigeria on this song, unajua. And he was supposed to come for press and stuff. He was busy, but I appreciate that he looked at himself akasema, "Anyiko PR, please fanya promotion yangu Ghana and Nigeria."
Yes.
So I've seen artists wa Tanzania are trying to push beyond. Kuna artists wengi Kenya, they're really cool, but a lot of Kenyan artists, they are not seeing beyond the borders.
Yeah, true.
Na inakuwa challenging sana. So when I come here, najifunza nyingi, yani nasikia kama there's hope in our industry, in African industry, you know?
Yeah, na most of the time ukiwa unakuja Tanzania unasema this is a showbiz place.
Ah, capital of showbiz.
Lakini watu wengi hawaelewi showbiz na kiki. Unajua kiki?
Of course, of course.
Kiki inaweza ikamtengeneza msanii au ikamharibia at the same time.
Yeah. Yes.
So inabidi afocus kwenye showbiz. What are the keys point za kufocus kwenye showbiz?
I think kwa showbiz, the first point unafaa kufocus is your business, your management, your business development. Like, what is the plan? Kwa sababu many artists unakutana nao hata for projects wanasema, "Oh, I want to be on radio number one," but when you're number one, then what? So ni vizuri kuwa hata unapatia PR your overall vision. Unasema, "I have an album, I want us to promote this album. When we're done, tunafaa tufanye promotion in another territory, ama tunafaa tufanye events and stuff like that." So it's good to, even when you're approaching your PR, to mpatie your vision overall, like PR ina align aje na your business, so that even as PR najaribu kukuweka kwenye media, but I'm also trying to find opportunities for us to host shows ama to activate na fans kwingineko. So I think it's important to have that 360 approach.
Yeah.
Yeah.
Umewahi kuangalia, let's say, kiki kwenye mtandao ya artist ambayo unafanya naye kazi maybe, and then ikakudisappoint kwa sababu iliharibu kwa namna moja ama nyingine biashara? You don't have to mention the name, lakini hiyo scenario umeshawahi kukutana nayo?
I'm sure. I'm sure. And I don't know, I'm sure and I understand it's part of showbiz, lakini kuna wakati ninaona ni kama sometimes inachukua away a lot from the artists, because nishaona artists ambao wana spend so much on kiki than they spend on their own sema promotions.
Yeah.
So kuna wakati ninaangalia artist budget nasema, "Oh my God, you just spent all this money just on kiki. Like, I wish you gave me this money nitumie kukupromote in other regions ambapo hujulikani." So I guess it's the balance, like how much time, how much money, how much effort are you spending on this and not the rest, you know? Even on TikTok, nimeona artists wanna spend shitloads. Can I say that?
Yeah, you can say it's Dozen Selection.
Shitloads of money on TikTok influencers and stuff.
Yeah.
I'm like, you should have put some money also in PR and in other platforms. So, and also on TikTok, sometimes it's kiki, just posting some content, which is some cars, which is, I mean, like, I don't know, let me not get into that, but yeah.
Yeah. Yeah. Umesema kumtoa msanii local kwenda international. Unajua hapa Bongo tuna wasanii wengi wakali. Yaani unamsikiliza mtu you are like, yani huyu sasa hivi hatakiwi tena kufocus hapa Bongo.
Right.
Inabidi ya focus international. Kuingia international is not easy. Inabidi uwe na PR company kama ya Anyiko jinsi ambavyo anafanya. Ina cost shilingi ngapi?
So a good budget to run a Pan-African wide campaign, a good budget is anything in between $3,000 to $10,000.
Yeah. Dola 3,000 mpaka 10,000.
Yes.
It's not bad.
It's not bad.
Milioni 7 mpaka 20 na yeah.
It's not bad at all. That's a good, yeah.
Na unafika kila mahali. It pays.
Yes.
How? Through what?
What do you mean? What do you mean?
Yani itarudije?
Itarudi through the value. Ukishajulikana kwenye other markets, you get your fans, they stream more.
Yeah.
From the more streaming, you get more money, especially if you stream internationally, unapata different rates internationally.
Yeah.
I think hata there's a time Burna Boy alifanya ku post story about it. It was like a stream in Nigeria or in Africa is cost this, in Sweden or in Europe it costs this.
Yeah. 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 I remember that.
So inaleta back. Na ni vizuri pia artists kufikiria kuwa na teams internationally.
Yeah.
Unakuwa na PR wa East Africa, wa West Africa, ama mmoja ambaye anaweza handle Africa, then unakuwa na representation Europe. Sana sana UK inaonekana iko not same with other countries in Europe. So kuwa na London or UK representation ama publicist, alafu mwingine pia wa America. So when you're doing your press, unapata pata plugins in all these regions. It's very important, and that's where the money ya streaming inatoka. Hata ukiona many Nigerians wanakaa sana America because it's first of all the platforms, the American platforms, ama ziko na more subscribers in America.
Yeah. Kabisa. Kabisa.
So the more you build on that market, the more money you will make from streaming.
Yeah. Kabisa. Exactly.
Yeah, a lot of streaming doesn't actually come from Africa. Africans bado hatujafika hapo kwa sababu these platforms zenyewe zilizinduliwa tu hapa majuzi. Unajua, even Spotify, it was just few years ikakuja into the market.
Kabisa. Yeah. Nakumbuka.
So there's so much room for growth. Yeah?
Yeah.
Yeah.
Okay, we are doing this kwa sababu tunaipenda industry yetu ya Bongo. Kwa hiyo niko na Anyiko hapa kwa sababu tunataka tupeleke mziki wetu mbali zaidi na ambapo upo, kwa sababu tunaamini kuna wasanii ambao wanaweza kwenda mbali zaidi. So Anyiko, let's talk about PR now, kwa sababu wewe ni mwanamke, hatuwaoni wengi wanawake wakiwa kwenye hii industry, especially upande wa publicist, si ndio?
Yes.
And kuna young girls wanakuangalia sasa hivi and wanatamani wafike sehemu ambayo umefika.
Yeah.
Kwanza PR inalipa, right?
Of course.
A lot of money.
Ishanileta hapa.
Una watu umewaajiri.
Of course.
How many people?
Tuko kadhaa. I think a whole team of 10.
10.
Yeah, and also apart from wale team ambayo niko nao in Nairobi, niko na teams around Africa because you have to have somebody on ground.
Yeah.
Hata I think for the confidence of the client, akija kwako akisema, "Oh, I want you to do for me PR in Ghana." How am I going to do your PR in Ghana and I'm in Kenya? I mean, I do it, but niko na mtu ground in Ghana.
Si ndio? Yeah.
So I think in total tunakuwa team kama hata 12 plus those representatives.
Yeah, okay. Yeah.
Yeah. So yeah.
So kwa young girl inabidi afocus kwenye nini?
I think inabidi ya focus kwenye kazi yake. Your work must speak for you. The value must speak for you because mara nyingi when you come as a girl or as a woman and you're a publicist, guys are like, "Really?" I remember my first travel to West Africa, nikienda Nigeria, trying to understand the market, trying to meet people.
Yeah.
I met a lot of artist managers na nilikuwa nawaambia like, "I'm here to learn, to know how the industry works." Na wengi waliniuliza, "Are you sure? Like, you're not here because of a dude, ama you didn't come to see some guy?" Like, that's something that came very much. Na pia nikiwa nafanya kazi Coke Studio as a publicist of Coke Studio Africa, many years ago, kutokea 2015 hadi 2019.
Okay.
At that time, and I was very skinny, artists walikuwa wanakuja wanaambiwa, "You must meet our publicist, she's gonna organize things," atawapatia briefing. Na nilikuwa naona hata the first meeting ambayo nilikuwa nafanya na wao, nikiwa nawaambia, "This is what you're gonna do, this is the plan," walikuwa wanichukulii seriously.
Yeah.
Then another time pia, I don't want to say the name of the artist manager, nilikuwa namuongelesha, namuelezea like, but alikuwa yani doesn't want to talk to me, like get me somebody who is in charge. You cannot be the one who's in charge.
Yeah.
And then akaenda, but he's not taking me seriously. Then later on alirudi akaniambia like, "Oh, I've been asking around how to meet, how can we meet Sauti Sol, because we want to meet them and record with them. Nikaambiwa you're in charge." Sasa ndiye akarudi kwangu. But I can see how every time it was my first instance, nilikuwa sichukuliwi seriously. And even until now nakuwa na hizo challenges, unajua. Like, I come and I say I have a company, mtu anasema kweli. Some clients even at home, they're like, "We want to come to your office to see." Sometimes they don't say we want to come to see, but wana book appointment, wanasema next week tunakuja ofisini kwenyu. Then I'm like, fine. Sometimes I'm like, I don't know what they expect. Joyce ati ofisi kubwa ya kifahari. It's just nice and small and comfortable for our team. But you see, from time to time, people want to make sure that you're who you are. You really have a company.
Exactly. Yeah. Yeah.
Kuna tu mentality like you couldn't be running all this by yourself.
Yeah. Yeah. True, true, true.
And I got another comment recently. Kuna mtu mwingine alinielezea because tumekuwa nafanya na Bebe Cool. We have been producing his album PR and promotions all the way from Uganda, Tanzania to Kenya to Tanzania.
Yeah.
So one of the people walikuja from Uganda akaniambia like, "Oh wow, imekuwa vizuri kukuona with your entire team because I always thought like unafanya hii kazi yote peke yako. How is it possible, you know?"
Yeah, kabisa.
Like when you say a company agency, lazima kuwe na representatives, lazima kuwe na watu because kunapata multiple projects and you can't handle that. Like now I'm in Tanzania, there are projects running in Kenya, or now I'm at a podcast, kuna watu ambao wako on ground wanafanya vitu.
Yeah. Yeah. Yeah.
So you have to have a team.
True. Yeah.
Ni kitu gani kilikuwa kinakufanya to keep on going? Maana unajua watu wengi wana give up mapema, especially wakipata disappointments kama hizo, yani kuambiwa, "Ah, labda wewe ni mwanamke, labda nitaweza kufanya kazi kweli na wewe?"
Yeah.
Yani wakipata hizo, mtu anaanza kujiuliza, alafu anarudi nyuma. Ni kitu gani kilikuwa kinakupush wewe?
I think first of all is the love for the industry, love for the showbiz. I love it. Like I just,
So you are telling me lazima ufanye kazi ya kitu ambacho unakipenda.
Lazima, lazima.
Yeah, I agree with you.
Love number one.
Kama hapa ninavyo enjoy.
I love it. Like just to be with the artists and stuff. Like I love it. It's such a wonderful lifestyle, although it's hectic. Lakini mi naipenda, yani napenda tu, yani kuwa kwenye hiyo process, kusikia nyimbo for the first time, then crafting the narrative of the song, putting it out, seeing it inakuwa successful. It's a beautiful process. Unajua kwa sababu artist anakuwa na process ya kutengeneza the art. Then ikishakuwa ready, wewe unaanza process ya kumarket ama kucommunicate the art. That whole process, I love the process. So that's one thing I think imefanya nisi give up, because I always say like one of the most beautiful things about life is the music you've not heard.
Yeah.
Can you imagine all the beautiful music hujasikia from Jux?
True. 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 Yeah.
Can you imagine all the beautiful music ambayo itakuja Vanessa akidecide, let me release new music, ama Jay Melody, like imagine the song ambaye haijazinduliwa. Or now Mbosso's album is so nice, hatukujua like we're still gonna get such beautiful music. So the idea of kuna so much more great things that hujasikia inani keep in the industry.
True.
I'm like, if this doesn't work, I'm sure there's something else better. And every time it gets better. Yani unaisikia, every time it gets better. So I think the interest imeniweka kwenye industry sana. Like many times imekuwa challenging. Some artists don't pay you. Not many, but a few. Unajua, na understand pia independent artists wanakuwa na shida sana. Wanapata pesa zao late and stuff like that. But thankfully with time nimeweza kupata other bigger clients, so inakuwa ina balance out. So I'm able to work with independent artists na organizations.
Yeah, labels, yeah.
So perseverance. Nimekuwa very, nafanya kupersevere sana. Yeah.
Unajua,
Is that a good answer? Perseverance ime keep in the industry.
it is. Yeah, it is.
I had to persevere to be here.
Yeah.
I wasn't here because every time ilikuwa inalipa, every time hakukuwa na challenges, but the perseverance, consistency, yani ikanileta hapa.
Si ndio?
Even when I wasn't making, nilikuwa I'm pushing.
Yeah.
Yeah.
Anyiko, unajua hapa Bongo, most artists, especially wasanii wa kike, wakishapata mtoto, wakiingia kwenye mahusiano, wakiingia kwenye ndoa, hata wanaume pia, yani wanakuwa wanarudi nyuma kidogo kwenye music.
Yeah. Yes.
Lakini wewe una familia, una watoto wawili, right? Congratulations sana.
Thank you.
Yeah. And still uko Tanzania saizi unaendelea na kazi yako, haikurudishi nyuma. Unagawanya vipi muda wa familia na muda wa kufanya kazi za PR? Kwa sababu naamini mimi kwamba saa nyingine kazi hizi ni za usiku, so inakuwaje unamwacha mzee nyumbani na watoto au unakuwa naye na yeye na watoto?
Yeah. So first of all, a funny story. Bien aliniintroduce kwa my husband.
No way.
Naye akamuintroduce yeye kwangu mimi. Kwa sababu he was a mutual friend, lakini we never talked. Nilikuwa namuona tu ana hang around Sauti Sol. I'm like, that guy anisalimii, anakaa kama yuko rude. But Bien came to me akasema, I think you like this guy. Na akamwambia, I think you like this chick. So it's funny because mi na yeye tunasema yani ni kama ilikuwa arranged marriage. Na Bien akawa aka-arrange our marriage. He's very proud about this.
Nice, nice.
And now we have two babies. But he told me that wakati ambapo Bien alimwambia you need to check out Anyiko, alimwambia lakini you know you're not gonna get a housewife. You're not gonna get a housewife. Unajua huyu, she's a business lady and she's independent.
Yuko busy.
Aliniambia juzi tu, I was like, you never told me this. Akamwambia Bien aliniambia hivyo. So nilipata mtu ambaye anaelewa I have this drive for the industry. I'm not gonna stop my work because of my child. Hata nikiwa na travel, watu wananiuliza, like sometime nilienda Saudi Arabia for a conference for like 5 days. My baby was like 1 year. They're like, oh, are you missing your baby? I'm like, no, I'm not. Because nikiwa hapa, I know I'm here for work. So when I'm not with my family and my children, I know niko on assignment. It's like people who are in the army. You leave your family, you go to the army assignment, then you go back.
So mi naichukulia kazi yangu hivyo, yani nikiwa hapa, I'm in the army. I was even telling you before, like I get tired and then I want to take a nap, and then I'm like, instead of napping, I could use this time to go meet B12 or do something.
Yeah. Kabisa. Yeah. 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 Yeah.
Alafu usiku nitalala ama next week nitalala.
Yeah.
I'm not sure what I'm going to be doing next week.
Yeah. Kweli.
So my family, they really understand that.
Kweli.
They don't bother me. Nikiwa nimeenda, no one's going to call me and say, "Oh, watoto wanakumiss, nini nini," even though they might be missing me. Na kwa yule mdogo naweza kusafiri naye because I can't leave her, I'm still breastfeeding the baby. Na nimefurahia kwa sababu pahali nimefika kwenye industry, my clients wanaelewa, because when they come to me, they say, "Oh, we need you to go somewhere for work." Nawambia, unless you fly me with my baby, you put me in an apartment, I need a big car, I also need my nanny to come with me. Imekuwa sawa, wanasema it's fine. But the first time it happened, I cried because it's reality ambayo sikudhani nitaweza kuexperience as a woman. I've not seen it happen for other women, and the assumption is utapewa, but it has happened for me. So it's imekuwa hata life changing for me that I can be able to be myself, go wherever I want to go, na still be a mom. Yo,
Na still kudeliver kazi yako. Yeah. Anyiko, umefanya kazi na artist wengi and umeshajua tabia zao na nini. Hebu niambie umuhimu wa kufanya collaboration, jinsi ambavyo zinaweza zikamsaidia artist from kutoka sehemu moja kwenda nyingine.
Collaboration is key, is key. Na I think collaboration inakuwa expansive. Kwa wengi wanaona collaboration is doing a song with another artist, but collaboration inakuwa hata being produced by another producer, being written for a song by another songwriter. So inakuwa very broad. Hata working with a publicist from another region is collaboration.
Yeah. Yeah.
And many artist managers hawafanyi kucollaborate na watu wa PR, because unapata artist manager is like, "I'm the boss, I know the people, I make the business, why do I need you? Mi niko na contacts and stuff." But nimekuja kulearn ya kwamba we can all win together. Even as a publicist, niko na marafiki publicists, saa ingine wananicontact, wananiambia, "Do you have a contact to this platform?"
Yeah.
Nawapatia because sioni the reason nisiwapatie, because whatever project they're working on is different from my project.
Yeah.
Na sidhani kama artist wao na artist wangu wako similar sana. Like, sioni kama you can take my opportunity. So collaboration is very important, and that's the only way it's going to move the industry forward. Now ukiona hata Nigerian artists wamekuwa ahead, most times wanafanya these big shows, they are pulling the Nigerian artists. Ukiona Davido anafanya big show somewhere, ana pull artists. Hata Burna Boy, when he came to Kenya, he pulled Sauti Sol. Juzi Diamond akafanya show, I think UK, he pulled Jux.
Yeah.
So we need to do more of that. We still need to do more of that. We're not seeing a lot more of that. But then also, isiwe tu Tanzanian artists are pulling Tanzanian artists, Kenyan artists pulling Kenyan artists, Nigerian, Nigerian artists. Inafaa kuonekana yani artists from different regions.
Yes.
Unajua, more collaborations across. Hata jana nilikuwa nasema, if I was an East African artist, ningekuwa, I'm an artist in Tanzania, sorry, in Kenya and Uganda, ningekuwa hapa Tanzania trying to collaborate, trying to shoot videos and stuff, because content inatoka Tanzania is beautiful, is top tier. Imeshinda kwa mbali content ambayo inatoka Kenya and Uganda, but I'm not seeing as many Kenyan artists ama Ugandans hapa wakiwa wanataka collaborate. Your market is ripe, but sioni wengi wakiwa wana take advantage. So collaborations that hatujaanza, we haven't even started, and it's very important because ina open borders, ina open funds.
Yeah.
Hata watu wanasema, "Oh, East Africans wako na more numbers," but tutakuwa na more numbers tukijiweka pamoja. Unajua, tukifungua East Africa pamoja, tufanye collaborations, yani every day tunaona music from artists from, like now we're working with Bebe Cool. Zamani alikuwa kwenye group ambayo inaitwa East Africa Bashment Crew pamoja na Nazizi na Wyre.
Yeah. Yes.
Chameleone pia alikuwa na Redsan. Those kind of things siku hizi hatuzioni.
Kweli.
Most collaborations are between countries and not across.
Labels.
So exactly. So that's the only way to break the borders. Yeah.
Anyiko, thanks so much for your time. I'm sure next time ukija tutazungumza mambo mengi zaidi makubwa.
Thank you so much.
Yeah, ningekwambia toka mwanzo hichi ambacho nataka kukwambia. Maybe ungenipa attitude na nini, But you look amazing.
Thank you.
Hii nguo ya nani?
Okay, so this is one of my favorite designers in the world, and she's from Tanzania.
Yeah, in the world?
Yeah.
She's from Tanzania.
She's from Tanzania.
Okay.
Anaitwa Asili by Naliaka.
Ah, okay, I see.
Yeah, so anakuwa anatengeneza really nice kanga outfits, attires.
Yeah.
Ananitumia tu Nairobi through bus station. Hata sikujua ya kwamba nilikuja interview nimevaa Asili. So this is Tanzanian.
Yeah. Karibu sana.
Thank you so much. Na hongera sana kwa everything umekuwa unafanya kwenye industry, Dozen Selection.
Hi. Asante. Thank you. Thank you very much.
I'm such a fan of yours.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana. I appreciate.
Hi. It's a Mountain Line production. Mimi naitwa B Dozen. We out here.